Madereva bodaboda jijini Dar es Salaam wamelalamikia adha ya kukamatwa barabarani na watu wasio na vitambulisho huku wakiwa wamevalia kiraia na baadhi yao wakidaiwa kuwaomba fedha baada ya kuwakamata. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa wanaiomba serikali kusimamia swala hilo kwani limekuwa likiwarudisha nyuma kibiashara na huku hali hiyo ikitishia usalama wao.
Shida kubwa ambayo inayonikera mimi kwenye bodaboda ni kukamatwa, kwa sababu tunakamatwa na watu ambao sio official kusema kwamba mda huyu ni askari. Ni vijana tu wanaotukamata, hawana vitambulisho kujulikana kwamba huyu ni askari. Wewe unashangaa tu umepaki umekaa hivi, muda umesimama kwenye foleni, mtu anakuja anachomoa ufunguo anakukamata, anakuambia weka pikipiki pembeni. Mkiongea baba anakuambia toa 10,000 au 5,000 umpe ili mambo yaende sawa. Sasa ile huoni kabisa kama ni rushwa.
Kwa sasa hivi limekuwa kero sana kwetu sisi. Sasa hivi kutoka hapa ukasema unaenda labda mjini au unaenda sehemu yote kusimama kwenye mataa, unasikia tu mtu anakuja akuchomoa funguo, anakwambia peleka pikipiki pale utoe 10,000 umpe au utoe bei gani ndio akuachie. Kwa hata hivyo sasa hivi kweli nimekuwa hatarishi kwa sababu imekuwa usalama kwetu sisi sasa hivi umekuwa mdogo. Kwa sababu kuna mwingine anaweza kaja pale ukajua ni askari au nani, kumbe sio.